Wanatuambia mnatuchocha nyinyi, wanasema mnatudanganya, wakati wa kura mtatoroka. Kama wewe ni muoga saa hii tuone Nakuru utatoroka, Nakuru utatoroka, tutaenda mpaka mwisho. Kasongo aende, Kasongo aende. Wangapi wanasema Kasongo aende? Wacha nione. Asante sana. Kwa hayo mengi, kwa hayo mengi, asanteni sana Nakuru. Nataka nimkaribishe kiongozi wetu, gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo, alafu tusikize.
Nakuru oye! Sijasikia Nakuru oye! Kutoka kule chini Nakuru oye! Wangapi wamesema Kasongo aende nyumbani? Mimi nataka niseme machache, na hii ni maneno ninaweza kusema kwa Nakuru peke yake. Hapa Nakuru kuna watu walifungwa, wengine wakawekwa kwa jela, wengine wakauliwa hapa Nakuru kwa kazi ya kukomboa Kenya. Nakuru ni muhimu sana, na kabla sijasema mambo ya Nakuru, na niseme hivi: Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, maisha, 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 maisha ya Baba Raila Amolo Odinga imezimika kwa wakati wa Ruto. Na mimi nasema hivi, Ruto lazima atueleze, Ruto lazima atueleze, baba alikufa kwa njia gani? Wangapi wamesema Ruto lazima atueleze? Siku ambayo Baba Raila Amolo Odinga alitoka hapa Kenya kwenda India, madaktari wa Raila Amolo Odinga walikataa, walikataa katakata, lakini Ruto akapeleka madaktari. Mmoja yao alikuwa ni mkuu wa ile hospitali inaitwa Nairobi West Hospital. Wakatoa ndege, nisikieni, wakatoa ndege maalum kupeleka baba kule India, na baba amerudi kama mzigo, baba amerudi kama mzigo. Kwa hivyo wale ambao wamependa Raila Amolo Odinga, mikono nione juu. Tujue Kule Busia tumekuwa na baba, kule Mombasa tumekuwa na baba, kule Kitengela tumekuwa na baba, kule Narok tumekuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru, Nakuru, Nakuru. Ile nimesema kwa watu wa Nakuru, kama kuna kiongozi mbaya ambao ni dikteta, nimeona hapa Nakuru, msimpatie nafasi, lazima msumbue, mumtatize, msingojee mpaka 2027. Wakati wa kukana Ruto ni sasa hivi, sasa hivi. Kila mahali Ruto anapita, kila mahali akipita hapa Nakuru,
One, two.
mwambie Ruto aende nyumbani, mwambie Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Nina mambo matatu tu ya kueleza kwa nini Ruto aende nyumbani. Jambo la kwanza, alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, ile inaitwa nine point agenda. Hajatimiza hata mmoja, hata kipengele moja hajatimiza. Kwa hivyo Ruto aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani ama asiende nyumbani? Ya pili, Ruto ameua watu wetu wengi, na Sifuna ameeleza wawili hapa, ameteka nyara Wakenya wengi. So Ruto must go home now. Ruto must go home. Nakuru umesema Ruto must go home. Kama si sasa ni sasa. Kama si sasa ni sasa. Na mjue hivi, mjue hivi, unajua Ruto anajifanya kama malaika. Nataka msikize vizuri, mnisikize vizuri. Ruto anajifanya kama malaika. Mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, nani alisimama na baba kama president? Si Ruto? Nani aliiba kura za Raila? Nani ameiba kura za Raila? Nilikuwa Kisumu jana, nilikuwa Ahero jana, na mjue ya kwamba Nyanza nzima na mkija tuko Kisumu, hata tarehe 26 mtasikia Wajaluo wakisema, "Wadagi, wadagi, wadagi." Yaani kusema tumekataa. Wangapi wamesema tumekataa? Tumekataa, tumekataa, tumekataa? Na mjue, ni one, ni one, ni one, one. Na mjue hivi, na hii ni muhimu sana. Kenya sasa ina deni ya kupita kiasi. Ni Ruto ametuingiza kwa hayo madeni. Sasa Ruto anauza rasilimali za Kenya kama Safaricom.
Uliweza kukopi? Naweza pata hiyo kadi?
Rasilimali nyingi ya Kenya ambayo Ruto ameuza. Kwa hiyo mimi naomba hapa Nakuru, hapa Nakuru, harambee! Harambee! Na Mkuu ya ODM ni nani? SCSS ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM.
Aendelee siendelee? Tuendelee tusiendelee? Nakuru wewe! Sasa kwa heshima kubwa nataka mkaribishe kijana mdogo sana, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, atuletee wabunge wenzake. Asante DJ, asante DJ. Mheshimiwa Babu, tuende kazi.
Vijana ria, vijana ra, vijana team, wazee tiala, warembo ha, wamama mwe. Wewe kijana, wewe ni mama unapiga mwe. Naona huyu ako na kadi, wacha nipige katao. Unaona ako na kadi hapo. Sawa sawa, leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Sawa sawa, security wawache hao watu polepole tu, kiwasukuma wataleta stampede hapo chini. Asanteni sana. Sasa nikisema linda mwananchi, unasema linda Kenya. Linda mwananchi, linda mwananchi, linda Kenya, linda Kenya. Asante sana. Huyo wa samaki asikuje hapa, asikuje hapa. Mpige hiyo hiyo samaki, patia huyo mwenye ako kando yako. Wewe mama, peana hiyo pesa ya samaki hapo. Wewe mama, amwachie basi, yeye ameosha huyo. Wacha hiyo sasa, patia huyo mtu wa samaki hapo. Wacha hiyo, wewe chukua pata yako, patia huyo. Wewe patia huyo. Haya, sasa tuendelee, tuendelee, imeisha sasa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Asante sana. Sasa nataka tuongee polepole, kitaratibu. Nataka utege masikio kwanza ili msikie maneno, kisha ndio tutajipanga. Sawa sawa. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu kutoka kwa serikali kuu. Serikali ilituahidi vitu mingi. Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Na kodi zenu ziko wapi? Kodi zenu ziko wapi? Haya yote siyo maswali ya kisiasa. Haya yote ni maswali ya kimaisha ya kila siku ya mwananchi ambaye anateseka. Ni maswali ya yule mama ambaye anaamka asubuhi akienda kutafutia familia yake. Ni maswali ya huyu kijana ambaye amesimama hapa ambaye hana ajira. Na kwa hivyo sisi kama wanalinda wananchi, nataka mnisikize vijana ria, vijana team, nataka niwaambie ya kwamba tumetumika ya kutosha.
Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees. Hatutakubali kuona yule mama ambaye anaamka asubuhi, ambaye anauza mandazi pale kusaidia familia yake akikosa riziki ya siku. Hatutakubali kabisa. Nataka niwaelezee ya kwamba vijana mpo, vijana mpo, weka hiyo njugu kwanza chini, utainunua nikimaliza mzee. Najua chenye unaendea, najua maisha ni magumu, najua unauza njugu ili uelimishe mtoto, ili ulipe kodi ya nyumba. Mimi nanunua hiyo njugu na nakuongeza stock. Weka kando, nikimaliza na kuhudumia. Ni sawa tu, pole pole, pole pole. Hiyo ni njaa ndio inasumbua vijana wetu, lakini lazima nilipe wewe mwenye njugu, hakuna shida. Vijana ria, vijana ria, vijana team, vijana tialala, wamama ha, warembo mwe. Ukiona jinsi ambavyo kijana anapigania njugu hii hapa, ujue ya kwamba serikali imetudisappoint, ujue ya kwamba serikali imetuangusha. Kwa hivyo tunasemaje? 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 Haya, weka hiyo ndoo chini kijana, weka hiyo ndoo chini na utulie, tuongee kidogo. Huyo mwenye njugu nikimaliza akuje huku, nitamalizana naye, asikuje hapa mbele, azunguke huko nyuma. Sio ni sawa? Nataka tuongee, tumekuja ili tuzungumze. Wanafunzi katika vyuo vikuu ambao wako hapa, hao wanafunzi hawajakosea mtu yeyote, alafu serikali kuu inadhulumu hao wanafunzi, alafu Kasongo anapanish hao wanafunzi. Hii the new university funding model inafanya watoto wetu wasiende shule, inafanya mandugu zetu wasiende shule. Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba elimu itakuwa ya bure. Ni bure, si bure? Ni bure, si bure? Lakini siku ya leo bei, gharama ya elimu iko wapi? Gharama ya elimu iko wapi? Kwa hivyo tunasemaje? Kwa hivyo tunasemaje? Siku ya leo nikiangalia huyu kijana hana kazi, anaamka kila siku asubuhi kutafutia familia yake ili familia yake iweze kupata chakula, ili bibi yake na watoto wake waweze kupata kodi ya nyumba. Lakini huyu kijana hana chochote, na hii serikali ilimwambia itampatia kazi. Hii ni ungwana, si ungwana? Kwa hiyo tunasemaje? Tunasemaje? Vijana pia. Jambo la pili, hapa tuliambiwa ya kwamba kutajenga, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo. Vijana, lazima muwe na heshima, usijaribu kuharibu biashara ya mtu. Wewe pia usikuje na njugu hapa ukijua utanyang'anywa. Kuja hivi huku utalipa hiyo njugu pia. Lakini sasa mtu yote wa biashara usikuje hapa kwa sababu biashara yake itaharibiwa. Sawa sawa. Lakini pia naona ni kama wanataka stock yao ndio ishe mapema. Sawa sawa. Jambo lingine, vijana pia tuliambiwa na serikali kuu watajenga barabara kutoka Rironi kukuja Mau Summit. Ukweli si ukweli? Na walisema vijana watapewa kazi. Ukweli si ukweli? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani pale nyuma ameajiriwa kwa hiyo barabara? Kontrakta mgani hapa amepewa kazi ya kuweka murram ama kuleta hako? Hiyo barabara watu wa China ndio wanajenga, wametoa prisoners kutoka China ndio wajenge barabara Kenya. Upuzi si upuzi? Ujinga si ujinga? Ushenzi si ushenzi? Jambo lingine, hapa Nakuru kuna Lake Nakuru iko ama iko? Kuna Lake Naivasha iko ama iko? Lake Naivasha na Lake Nakuru walituambia ya kwamba watajenga factory hapo ya Conduct. Upuzi sio upuzi. Walituambia tutaishi kwa amani, kisha kila siku ni tear gas. Ujinga si ujinga. Kwa hivyo hii serikali, na mwisho tuko na mama wetu hapa, mama wa Brian Odhiambo. Nataka huyo mama akuje hapa mbele. Wakenya, nataka muangalie huyu mama vizuri. Huyu mama kijana wake ambaye anaitwa Brian Odhiambo aliuliwa, alichukuliwa na watu wa KWS akauliwa. Huyo Brian Odhiambo ndiye alikuwa analisha huyu mama. Saizi huyu mama hana mbele wala nyuma. Huyu mama hana biashara. Huyu mama hana karo ya shule. Huyu mama hana kodi ya nyumba. Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Kwa hivyo huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha. Na nataka huyu mama nipatie nafasi. Nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemwongeza, na Seneta Onyonka pia amemwongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemwongeza. Shika hapo mama. Mheshimiwa Kareke Mmoja amemwongeza. Abigail Zuena amemwongeza. Evans Kimori amemwongeza. Na Arokot amemwongeza. Kimilu amemwongeza. Mheshimiwa Osotsi amemwongeza. Mheshimiwa Caleb Amisi amemwongeza. Mheshimiwa Brian Weke amemwongeza. Mheshimiwa Oundo amemwongeza. Orengo amepatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Kisairo amemwongeza. Mheshimiwa Wilkins amemwongeza. Mheshimiwa Penny Njoroge amemwongeza. Kimemia Giogi amemwongeza. Haya. Sasa nataka mama tuongeleshe dakika moja kwanza. Vijana ria, vijana ra, wazee timu, wazee tiala, warembo ha, wamama mwe. Wacha tupatie mama nafasi. Nataka mtoke hapa, nataka mahali amemwongeza. Mheshimiwa Kibagendi amemwongeza. Mheshimiwa Patrick Makau amemwongeza. Mheshimiwa Odhiambo Busia amemwongeza. Mheshimiwa Su amemwongeza kutoka Mombasa. Asante sana. Wacheni nipatie mama nafasi aongee. Songa hivi mama. Kuja hapa mama. Nataka mnyamaze msikize wewe mama. Nataka msikize wewe mama kidogo. Mama, nataka uongeleshe hawa watoto wetu, hawa mandugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa. Waambie una feel nini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndiye Mama Brian Odhiambo, na tangu mtoto wangu achukuliwe, safari haijakuwa rahisi kwangu. Mheshimiwa Kimori ndiye amekuwa akinisaidia na school fee. Nikifungiwa nyumba nampigia simu, anasimama na mimi, ninasema asante. Niko na watoto, niko na kijana form 4, niko na wa grade 9, niko na watoto wa kijana, niko na kijana mwingine alipata accident juzi hajapona. Roho yangu iko na uchungu kama mama mzazi. Roho haijapona tangu Brayo aende Januari mpaka saa hii.
Amenipea. Viongozi wote wenye wamenisupport, wenye wako hapa siku ya leo, Linda Wananchi wote nimesema ni asante. Na Sifuna abarikiwe in the name of God. Na hii kiti yenye wanataka watapata in the name of God. Asante.
Asanteni sana. Sasa Bob Njagi pia ameongeza. Bob Njagi mnakumbuka alishikwa kule Uganda na Museveni akawekwa kwa fridge. Aliwekwa kwa fridge for 30 days. Akafufuka akarudi Kenya. Bob nitawapatia time, taongea, ngojeni kidogo. Alafu Mheshimiwa Barongo Engineer pia amemwongezea. Sasa
Sasa najua kuna wakora wameona mama amechukua pesa, wanafikiri wanaweza kugusa huyu mama, si ndio? Mheshimiwa Bob Njagi, we are putting you in charge of the security of this lady. Mtu akijaribu muonyeshe vile unafanya. Huyu tumempeleka mpaka Israel, anaweza kukupiga mahali mbaya. Asante sana. Apewe ulinzi huyu mama.
Sawa sawa, sasa nataka Bob Njagi wewe nitakuita wa mwisho, peleka huyo mama. Ucoordinate. Wewe usiwewe kijana na kuona venye unaangalia hiyo pesa hiyo mama. Sawa sawa. Haya. Sasa nataka nichukue nafasi, nimewasikiza vijana wenzangu na nawapenda sana. Nataka nichukue nafasi kukaribisha waheshimiwa ambao hawajaongea hapa, na nataka nianze na Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa Machachari, Mheshimiwa anayetetea watu, mtetezi wa haki ya watu, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Asante sana, thank you. Nashukuru. Asante. Ningependa mnisikize kwa sababu nitaongea machache sana. Na
Pole sana mheshimiwa, pole sana. Kuna maafisa wengine mkae chonjo hivyo, wakipiga tear gas usikimbie. Hii rally itaendelea. Hii rally ni nyuki pekee ndio inaweza haribu. Polisi hawezi haribu hii rally. Ukitumwa hapa kama askari uharibu hii rally, utanyoroshwa leo. Utanyoroshwa leo kama hauwezekani. Ukikuja hapa kuharibu rally, wewe leo mtatuona. Hatutaki ujinga. Polisi ni goons, wanachukua wananchi goons. Leo tutamalizana hapa. Na wananchi wakileta ujinga, ujinga hapa.
thank you. Nashukuru sana. Harambee! Harambee! Wacha niseme hivi leo. Today, Mzee Raila will be very, very proud of all of you. Leo mmeonyesha heshima. Uwanja huu haujafurika vile limefurika leo. Nionyeshe kuwa Ruto anaenda. Ruto anaenda. Ruto anaenda. Babu na Sifuna na James Orengo. Orengo Jaduong', you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people. Because Kenya will change. Harambee! Harambee! After Kisumu tunawakaribisha Kisii.
Asante sana. Bado kuna waheshimiwa, hakuna mtu yoyote, wewe usiogope, tunatoka hapo. Wewe kama tunataka tukomboe nchi, unaenda wapi? Rudi hapa kwa rally. Kila mtu akae hapa mpaka waheshimiwa waongee, maaspirants waongee, ndio tutatoka. Mmekubali hamjakubali? Vijana ria, vijana ria, vijana teargas.
Alionyesha Weta moto irudi Roma. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Babu. Watu ya Nakuru hamjambo? Watu ya Nakuru hamjambo? Mimi niko na jambo moja peke yake. Jambo moja ambalo niko nalo. Nilichukua futi. Nikapima Sifuna huyu kutoka juu mpaka chini. Nikapima kutoka hapa mpaka hapa. Nikaona Sifuna anatosha kulala kwa kitanda ya State House. Harambee! Harambee! Na Sifuna wewe! Sifuna wewe! Sifuna wewe! Siku moja usiwahi fikiri utatuchanganya, tuko na nyuma yako. Mungu wa amani awabariki.
Asante sana. Inaendelea vizuri. Ni moto si moto. Noma si noma. Teargas si teargas. Haya, wacha nichukue nafasi ya kipekee kuita Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Trans Nzoia. Kijana power. Kijana power.
Nakuru! Vijana power! Vijana power! Nakuru fire! Fire! Naona Nakuru mmeamua bwana. Kama uko hapa na hupendi mtu anaitwa William Ruto, sema tawe! Tawe! William Ruto! William Ruto! Aende asiende? Na hii ndio mara ya mwisho Kenya itachagua rais alafu aanze kuua vijana. You are going to be an example of one term in this republic. Tutakuwa tunachagua rais akiua kijana anaenda nyumbani. Nakuru mnakubali? Na tunasema ukombozi wa nne wa Kenya uanzie Nakuru, usianze. Babu, mimi nashangaa kila mahali tumeenda tumetupa tear gas. Leo wameogopa Nakuru. Leo wameogopa Nakuru. Nakuru ndio shujaa. Nakuru wameogopa, hawajaogopa? Nakuru wanoma si wanoma? Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Ukombozi wa kwanza uliongozwa na Jomo Kenyatta, ilipeleka mabeberu wakaenda. Ukombozi wa pili iliongozwa na Kagia na Charles Rubia, ilipeleka one party system ikaenda. Uongozi wa tatu iliongozwa na Raila Amolo Odinga, ilileta katiba mpya. Tuko na katiba, tuko na katiba, tuko na ugatuzi, hatuna? Ukombozi wa nne na wa mwisho inaongozwa na Babu Owino, Sifuna, Orengo, Caleb Amisi. Mko tayari? Mko tayari? Ukombozi wa nne ni wa kukomboa uchumi wa Kenya ili mafuta irudi chini. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana kijana power. Wale wengine walituambia wanataka power, saizi hawataki power, wanataka respect. Walisema wanataka power, saizi wanataka nini? Kwa hivyo nimewaambiaje? Haya, sasa nichukue hii nafasi kukaribisha mheshimiwa ambaye pia tena ni Gen Z hapa, ambaye Mheshimiwa Obadiah ama Obadia Barongo, engineer kutoka kule Kisii.
Harambee! Nataka munitingizie hiyo kidole, sio ya KANU. Tingiza kidole ya kuonyesha William Ruto ni one term. Nakuru mpo? Haya, sikia hiyo habari. Nakuru, tangu tuingie Wameshakopa bilioni 10, sema bilioni 10. Semeni bilioni 10. Hali hii itafanya umaskini upungue ama umaskini utaongezeka? Tutakapokuwa tunatoka hapa, Kenya itakuwa imekopa bilioni 20 tayari. Na sasa serikali imebaki, kwa sababu wale ambao wanapatia Kenya madeni wameshakataa kutokana na kwamba Kenya haiwezi jimudu kulipa hayo madeni. Na mkumbuke nani aliyekuwako kabla madeni yafike kiwango hiki? Nani aliyekuwako? Ni nani aliyekuwapo kabla madeni yapite kiasi? Nani aliyekuwapo? Sasa imebaki serikali imebaki inauza mashirika yake. Yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa, wameshauza Kenya Pipeline. Sasa wanaelekea kukamilisha kuuza Safaricom. Kesho tunajua ni gani na gani watauza, kwa sababu wanatafuta yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa. Tafadhali sikiza, sikiza. Sasa serikali imebaki inataka kuuza yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa. Sasa niwaulize, kama wale ambao wanatupatia loans wameshasema hatuwezi kulipa loans, na zile mashirika chache ambazo zinatengeneza pesa yenye itatusaidia kulipa hayo madeni tayari zinauzwa, hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi? Hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi? Uzuri, next year tunapewa nafasi ya kuchagua mhudumu mwingine ndani ya State House. Wangapi mnaamini William Ruto anaenda nyumbani? Nitingizie kidole kabisa, nitingizie kabisa. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Patrick Makau, Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Machakos. Mheshimiwa Gen Z, karibu.
Thank you, thank you, thank you. Mnajua leo Nakuru nimekuja hapa kuangalia na kuwasikiza na niangalie kama nyinyi mnaelewa Kenya. Nyinyi mnaelewa Kenya? Nataka kuwaelezea nimetoka all the way kutoka Machakos kuwaambia eti ile ndoto, the vision, the dream and the spirit of Raila Amolo Odinga lives here kwa Sifuna, kwa Orengo, kwa Caleb na hii timu ya Linda Mwananchi. Hebu fikiria, wacheni niwaulize swali watu wa Nakuru. NSSF ilikuwa inafanya kazi ama ilikuwa? NHIF ilikuwa inafanya kazi ama ilikuwa inafanya kazi? Si ilikuwa inafanya kazi? Sasa niwaulize, juu tunabeba ufala sisi Wakenya. Sasa serikali hii ikaenda ikanunua system ya SHA 104 billion, ili hali kulikuwa na system ya NHIF. Alafu wakatubeba ujinga zaidi, ati sasa wanauza Kenya Pipeline 106 billion. Hebu angalia hizo mbili, system moja ambayo ilikuwa, alafu wakanunua ingine ambayo nimeona walimu wa KUPPET wakisema hata SHA haiwalipii outpatient. Je, nyinyi watu wa Nakuru mnasikia ni kama tunabeba ufala? Mnakubali tunabeba ufala? Kwa hivyo ndio nasema one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Thank you, Nakuru, thank you.
Asante sana mheshimiwa. Tunafuatwa na Mheshimiwa Kibagendi kutoka kule Kisii. Huyu ameteseka sana, huyu amesumbuliwa bunge sana na mapolisi wamemsumbua sana, lakini bahati nzuri polisi leo wako hapa, nataka kuharibu ilani, tutawanyorosha hapa tu. Haya.
Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Wetang'ula! Wetang'ula! Ichung'wah! Nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi ni watu wazuri. Mmeonyesha kuwa kweli kabisa we shall not give William Ruto one extra minute in power in 2027. William Ruto ameharibu uchumi, ameharibu elimu, ameharibu mambo ya afya. Mmeamua William Ruto aende?
William Ruto aende. Nataka wote tuinue mkono hivi. Nikisema people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power. People power. Our power. William Ruto. William Ruto. Asanteni sana. Asante sana, tunaenda tena pale Nyamira kule. Mheshimiwa Clive Engoho, Clive Gesairo, huyo mheshimiwa ni hatari sana, anasumbua bunge sana. Mheshimiwa, leo uandike na mkono.
Nakuru oye! Nakuru oye! Hapa ni wapi? William Ruto, hapa ni Nakuru. William Ruto, damu ya watoto ambao wameuawa na serikali yako itakuchizisha. Amechizi, hajachizi? Amechizi, hajachizi? Mnasikia sasa William Ruto umeanza kusema kwamba watu wa bodaboda waweke mafuta ya taa kwenye pikipiki. Hiyo ni kuchizi cha kuchizi. William Ruto, hata ukimaliza barabara ya Tigoni mpaka Mau Summit kwa miezi 8 ambayo haiwezekani, bado William Samoei Ruto mwaka kesho aende wapi? Aende wapi? William Ruto, koti ilisema kwamba kuna walimu 44,000 ambao wanafaa kuwa kazini, na wewe umedanganya umewapa kazi na ni kibarua. William Ruto, kabla shule ifunguliwe Jumatatu inayokuja, hao walimu ukuwa umewapa kazi, lakini hata ukiwapa kazi, William Ruto 2027, William Ruto wapi? William Ruto wapi? Mwisho, William Ruto, wewe mwenyewe umesema hutaki kuishi Kenya. Kwa hivyo ile 2027 nyumbani haimaanishi Sugoi. Wewe panda ndege peke yako, enda Sugoi. Umetuchokesha, hatukutaki Kenya.
Asante sana Mheshimiwa Kimilu Joshua kutoka kule Kaiti, kutoka kule kata ya Kaiti. Mheshimiwa, asante.
Haya, harambee! Harambee! Kwa hii serikali ya Ruto, kwa sababu ya kuua vijana wetu, tunakupatia red card siku ya leo. Nataka tumpatie red card, red card, red card, red card. Ya pili, kwa sababu ya kupandisha mafuta Kenya, wananchi waumie, tunakupatia red card. Wakenya tunasema kwa sababu umeshindwa na uongozi, sisi tuko tayari kukupeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Ya mwisho, kuna watu wanazunguka wakitaja watu wakiwatisha na kuwaambia ati wataongezea kura. Ukijaribu kuongezea kura, tutakuwa Wakenya milioni 1 pale Nairobi, tuseme kwenda nyumbani kwa sababu wananchi wamechoka. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante sana, tunaenda kule Busia. Mheshimiwa ambaye ni daktari, Mheshimiwa Oundo Mudenyo, Mheshimiwa karibu sana.
Haya, haya, DJ. Harambee! Nakuru oye! Sisi tunakuja hapa kwa amani. Tunakuja kuambia tunajua mmeteseka kwa maisha, bei ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu, lakini tunakuja hapa tukiwa na hii timu yote tukuambia mvumilie tu, hizo siku kidogo zimebaki. Sisi tukikuja katika kwa ofisi, tukichukua nafasi na kusimamia bomba la Kenya, tuhakikisha kuwa shida ambazo ziko hapa Kenya tumezitatua. Tuna president ambaye kazi yake ni kusema uongo, kazi yake ni kusema uongo. Aliahidi kuwa bei ya gas mtungi itakuwa 300 ama 500. Saa hizi imepanda mpaka karibu 4,000. Hiyo ni mtu mkweli ama ni muongo? Ni muongo ama ni mtu mkweli? Kwa hivyo ukifika mwaka ujao mtafanya namna gani? One term, one term, one term, one term. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa kuna mheshimiwa special sana, mheshimiwa ambaye anatoka kule Suba, mheshimiwa ambaye ni Secretary General wa Azimio, Mheshimiwa Karoli Omondi, mheshimiwa na mambo mazito, ndio
Brayo. Jeshi la baba, jeshi la baba oye! Nakuru oye! Harambee! Harambee! Nataka kuanzia na maneno ya historia. Hapa Nakuru ndio waanzilishi wa Mau Mau walikutana mara ya kwanza kuunda hiyo kamati ya Mau Mau kuleta uhuru nchi hii. Fred Kubai, Kungu Karumba, Achieng' Oneko walikutana hapo Nakuru. And now the call of history beckons us one more time to come to Nakuru and launch a new liberation movement. Wangapi wamekubali tubadilishe Kenya? Nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka niwaambie hivi, tunataka kutoa serikali ambayo inaitwa kleptocracy. Haya, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, msikimbie, msikimbie, msikimbie.
Angalieni hao, usitoke hapo penye uko. Usitoke hapo, sisi hatukimbii, msikimbie. Tunasema hakuna mwenye anatoka hapa. Wewe mmoja hapa, kama wewe ni mmoja, weka hapa. Haya, DJ shikilia. DJ, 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 sawa. Tukae tu chini tuendelee. Wacha Mheshimiwa Karoli aendelee. Haya, DJ weka ngoma kidogo. Msitoke hapa. Haya, DJ, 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 DJ. DJ, haya tukae chini. Tukae chini tuendelee na hii kitu. Hii kitu haitaisha. Hii kitu ni nyuki peke yake. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anaweza jaribu. Hii rali Ruto haiwezi haribu. Hii rali polisi haiwezi haribu. Twende kwa Karoli.
Vijana oye, tuliwaambia baba hakulea watu waoga bwana, si ndio? Hii mkutano lazima tutakamilisha na wimbo wa taifa. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii mkutano utaisha na wimbo wa taifa. Hata ukijaribu nini, haitawezekana kubomoa mkutano wa Linda Mwananchi. Mheshimiwa Karoli, twende kazi basi.
Asanteni sana. Kaeni chini, kaeni chini wenzangu, kaeni chini tafadhali. Nataka kusema hivi, tunataka kutoa hii serikali ya William Ruto kwa sababu gani? Kwa sababu kwa Kiingereza tuko na serikali inaitwa kleptocracy. Tuko na serikali inaitwa kleptocracy. Kila mradi ya serikali ni kufanya biashara ya binafsi. Ikiwa hata huduma ya kujenga affordable housing, wanauza msumari huko, wanauza simiti, wanauza chuma, wanauza mlango. Hata juzi wanadanganya raia, ile mafuta gushi ilitolewa Kenya, 64 million liters za hiyo mafuta bado ziko kwa nchi hii, na tiko saizi hapo mfukoni 57 pages of invoices. Hawezi wakatudanganya. Kila kitu ni ufisadi, kila kitu ni kuiba, kila kitu ni kukandamiza raia. Ndio sababu tumekataa, tutawatoa na tutawatoa kwa uchaguzi ujao. Nataka niwaelezeni hivi, unajua aliunda ile timu ya Linda Ruto, ile ya Linda Tumbo, si mnawajua? Wale wa swara, si mnawajua? Si mnawajua? Sasa wamejipata babaya, wamekaa kwa mawe, wakakwama. Sasa wanatafuta njia ya kupiga kona warudi hapo kwetu. Sisi tunasema hivi, kabla hata hujapiga kona, walisaliti baba, kwa sababu baba alituambia tusiseme tutam. Hawa walianza kuimba kama ndege zimekunywa busaa, tutam, tutam, tutam. Hawatutaki. Wakitaka kuongea hata na sisi, kitu ya kwanza waseme wameachilia viti zao zote ODM. They must first resign. Na katibu wa ODM Halali Sifuna aite NEC ya ODM tufanye uchaguzi. Kama sio hivyo, hiyo group yote wakwame pale walikuwa wanaelekea na Ruto, waende huko na wakae huko. Na nataka niwaambie, hata hakuna mahali Ruto.
Tunasonga mbele mpaka tukomboe Kenya. Wangapi wanasema twende Kisumu Dala tuone? Twende kwa baba tuone. Tupambane na wao tuone. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mmesikia mambo? Mnajua kwa nini nilimwekea hiyo nafasi? Sasa nataka nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Reuben Ndolo, chuma ya kitambo. Ukiona wao Generali.
Haya, naona leo Mazembe kumekujwa. Leo Mazembe kumekujwa kabisa, si ndio? Mimi nataka mnipatie ile sign tulikuwa tukipiga zamani mpaka Ruto kule yuko aone leo. Nataka mtoe ile sign ile mlikuwa mkipiga zamani. Mnasikia? DJ, piga kidogo, watu wapige sign waone, si ndio? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Haya, mimi sasa, asanteni sana. Haya, yangu leo mimi nataka kurarua. Unasikia babu? Nirarue. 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 Kwa sababu ya kurarua hao watu hawatasikia. Si lazima nirarue. Mimi nataka kuambia wale ndugu zetu ambao wako pale, kina Wanga, umesikia? Wanga unatuaibisha. Kama sisi Waluo tuko na prestige, wewe huwezi kwenda kulia kwa gazeti unajililia kwa sababu President Ruto amekukataa. Mimi nakujua mambo yote. Wewe ulikuwa chuma ya President Ruto. Hapana kujiliza. Mimi nasema moja tu na nikae, kwa sababu mimi nimekuja kurarua. Si nirarue? Na huyu gavana wenu imenishangaza sana. Hii Nakuru imekuwa sio Nakuru tulikuwa sisi. Na mimi nashukuru vijana wangu leo kutoka jana usiku, ile timu yetu ya bondeni imekuwa na mimi, na huyu gavana wenu barabara hakuna, kila kitu hakuna. Na yeye ni mama, na anasema yuko broad based. Si aende? Huyo mama aende? Kihika Kimani aende? Haya, asanteni sana, Mungu atawabariki.
Asante sana Mheshimiwa Brian Weke, kisha niite Mheshimiwa Sifuna. Kuna watu wengi sana hapa bado hawajaongea, wataongea wote. Sawa sawa.
Asante sana, wapi makofi ya babu? Tunaendelea vizuri, si ndio? Mkichoka mtatuambia, lakini mkutano haiishi, si ndio? Sisi hatujachoka, nani amechoka hapa? Kama umesema tuendelee, nione kwa mkono. Tuna viongozi hapa. Nataka kwanza niwaletee mrembo mmoja anaitwa Pauline Njoroge, afuatwe kwa karibu na mrembo mwingine anaitwa Caroline Mayuji. Ako wapi? Kujeni, kujeni tafadhali.
Nakuru hai! Nakuru hai! Kuna wamama hapa. Kuna wamama. Wanionyeshe kwa mkono, wamama, wamama, wamama. Sasa, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Sasa, Tuende kwa minajili ya kikatiba, na tunasema haki za msingi ni lazima zitimizwe. Vijana amezaliwa hajazaliwa? Naomba DJ tupe mkombozi. DJ weka mkombozi amezaliwa, Sifuna mkombozi amezaliwa. Naomba viongozi wengine wakosi wasonge karibu tafadhali. Nao Yesu mkombozi amezaliwa, Sifuna mkombozi amezaliwa, Babu mkombozi amezaliwa, Orengo mkombozi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Shu.
Vijana hai, vijana hai, ninawaletea mimi naitwa Mwidau, natoka Mombasa na ninawaletea salamu za kutoka Mombasa. Walisema Linda Mwananchi hafiki Mombasa, walifika, tulifika, tukufika. Walisema hatufiki Nakuru, tumefika, tukufika. Na tumesema hawa lazima waende kwa sababu za kimsingi, maisha imekuwa ngumu, shida zimezidi. Tunasema tawe, tawe. Hapa kiongozi wetu Mheshimiwa Orengo amesema yeye sasa ndio acting party leader, sio? Yeye amejideclare na mimi na second kwa sababu nawajua yeye na Sifuna na Osotsi wana babu wanafaa. Wale wanakubali waongoze mkono wao juu. Mnakubali? Mnakubali? Asanteni sana.
Asante sana. Walisema ni moto ya gazeti imezima ama bado? Sisi wenyewe ndio tutazima kama ile kitu, si ndio? Sisi wenyewe. Sasa nataka nimkaribishe Mheshimiwa Bob Njagi. Asante sana.
People power, higher power. People power, higher power. People power, higher power. Who are the people? Who are the people? Kwa majina ni Bob Njagi, yule mtetezi wa wanyonge. Mimi ni yule tukiwa na ndugu yangu Oyo, tumetekwa nyara kule Uganda na Museveni. Mnamjua Museveni? Nasema Museveni must go. Tukiwa hapa Kenya pia Kasongo alituteka nyara mwaka 2024 kwa sababu ya kutetea wananchi. Mnaona mambo ambayo yanaendelea saa hii, mambo ya ushuru. Wameongeza ushuru kwa mafuta. Sisi kama vuguvugu la Kenya Huru tuko na referendum ya mwananchi ambaye tunasanya sahihi milioni 1 ili tutoe ushuru kwa bidhaa za msingi na muhimu kama unga, mafuta ya kupika, mafuta ya petroli, diesel na kerosene. Iko sawa, sio sawa? Mtatupatia signature, mtupatie ili tuweze kubadilisha sheria, tutoe kipengele ambacho kinaweka ushuru kwa bidhaa za msingi. Ya mwisho, hapa niko na ndugu zangu, naomba Oyo aseme jambo, lakini tunasema hivi Tuesday, sema Tuesday. Tuesday. Tuesday inakuja, sema Tuesday. Tuesday. Hii Tuesday tunaweka maandamano. Maandamano ya mafuta. Na tunasema hivi, Kenya mzima, magari yote, mabasi zote, bodaboda zote, hakuna kutembea kwa barabara tarehe Tuesday, sio? Wangapi wanasema sawa? Nione kwa mkono sawa. People power! People power! Higher power! Asante.
Asante sana Johnson Oyo.
Mimi Sumbo leo Comrade President, na tunasema Ruto must. Mimi naitwa Nicholas Oyo, tulikuwa na Bob huko Uganda. Tunasema ya kwamba kama amekataa kutoa ushuru, sisi tutaitoa wenyewe kama wananchi.
Haya, Mheshimiwa Civilizer tafadhali. Kabla ya Civilizer nataka Civilizer simama tu hapo tafadhali. Huyu mzee anaitwa ndani ya chama cha ODM anaitwa Farmer number 1. Huyu ndio mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Uasin Gishu. Huyu ndio tukituma Kasongo Sugoi Yeye ndiye anampokea kule nyumbani. Karibu sana, tuambie ile maandalizi ambayo umeweka kwa ajili ya kukaribisha Kasongo nyumbani. Asante.
Asante sana. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nakuru. Mimi kwa majina ni Bwana Kipkorir Arap Benjo, ni chair wa Uasin Gishu County. Sasa niko na ombi moja tu. Mnajua ya kwamba corruption imemaliza pesa zetu zile zinasanywa ya koti. Hiyo pesa ikisanywa, unaona hospitali wanakosa pesa, school capitation inakosa, mpaka sasa wazazi wanaambiwa lipeni fees, sio balance. Kwa nini? Hakuna ile anatoka kwa serikali. Sasa wazazi wanatakiwa walipe pesa yote ndio watoto waendelee kwa shule. Mnataka maisha ya aina hiyo iendelee ama ikomeshwe? Mnataka ikomeshwe ama iendelee? Asante sana. Sasa ya pili nikimaliza, tuliambiwa tuchague viongozi, yaani leader. Sasa mimi naona last time tulichanganyikiwa kidogo, tukachagua dealers. Sasa wakati huu tuko na leaders ambao wako hapa wakiongozwa na Sifuna na Orengo. Sasa tuhakikishe tushikilie hawa, tuendelee vizuri. Harambee! Asante.
Aya, Sidi.
Haya, Nakuru mambo. Mimi yangu ni moja, mimi ni jemedari jeshi wa Linda Wananchi kutoka Mombasa. Mmekubali tuanze tunaenda maandamano? Tuende maandamano. Basi yangu ni kuapisha, weka mkono juu, weka mkono moja, mkono moja. Rudia baada ya mimi, mimi kama mwananchi wa Nakuru naapa ya kwamba Tuesday asubuhi na mapema nitarauka niende maandamano nitetee wananchi wa Kenya. Hata Kasongo tupige tear gas, tutamtoa na kura nini? Mungu nisaidie. Piga Maria, piga Maria. Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Babu Owino, kamilisha hiyo kipindi kimebaki tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Sifuna. Huyu mwanaume unaona hapa, huyu mwanaume amekuwa katika kila maandamano. Huyu mwanaume amepigania haki ya wananchi wa Kenya. Huyu jamaa ako na interest yenu at heart. Wacha waongeleshe.
Babu Sifuna, Mama Ria, wananchi wewe, Ruto Chodo, tunasema G2G, good to good. Asanteni.
Asante sana chairman, dakika moja tafadhali.
Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi nawaomba kila mmoja atafute Sifuna wawili wawili ndio tuwe wengi. Karibuni, asanteni sana.
Asante sana Brian Weke. Aya, Eric Jangana, nataka mkaribishe huyu pia General Pilipili. Unaona venye yuko, huyu ni jenerali kamili.
Vijana power! Vijana oye! Nakuru team! Mimi naitwa Jenerali Eric Janganya kutoka Nairobi, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Kusini. Mimi nataka niwaambie, Nakuru mnanisikiza? Nakuru mnanisikiza? Hebu nipatie kidole ya one term ya William Ruto. Huko Nairobi, nimewaletea ujumbe. Huko Nairobi tumefungia Kasongo mianya yote. Lakini mkimwona hapa Nakuru, nataka mpige kumbe moja safi, atokomee Sugoi. Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tutakosea watu heshima wale wenye wanakuja hapa tafadhali. Ukikuja hapa sikupatii microphone. Lazima tuwe discipline. On the way to revolution, discipline first. Haya, MCA kutoka wapi? Laikipia, karibu.
Vijana oye! Vijana oye! Kwa majina mimi naitwa Nicholas Lempaira. Mimi ndio nilisema ukigusa Sifuna kwa ODM sisi wote tunatoka. Mko tayari? Mko nje kwa mkono? Kwa mkono. Tuko na Sifuna. Hii safari tulianza, tutatembea pamoja hadi mwisho. Sasa
Asante. Asante sana Mheshimiwa Alex Matere.
Nakuru oye! Comrades power! Comrades power! Mimi kwa majina naitwa Alex Matere na mimi ni orphan namba 7 wa Raila Amolo Odinga, nikiwa nyuma ya Edwin Sifuna, Babu Owino na Caleb Amisi. Na kama mtasikia mtu yote akitembea kule kwingine, wale ambao wanajiita Linda Tumbo, tunasema ya kwamba unaweka nini? Unaweka nini? Unaweka nini? Unaweka nini? Unaweka mawe, sawa sawa. Jambo mbili tu. Ya kwanza, vijana waliuawa 2024. Kitu cha pili, mali yetu kama wananchi wa Kenya imepata kuibiwa chini ya miezi 15. Wakati Linda Mwananchi itachukua madaraka katika jamhuri yetu ya Kenya, tunataka wale askari ambao wameua vijana, wale ambao walitupia tear gas wakikuwa pale, tear gas action, tear gas action, tunataka wachukuliwe hatua. Tunataka mali yetu yote ambayo imeibwa ipate kurudishwa. Na tunasema ya kwamba William Wanza, wangapi wanasema William Wanza? Wangapi Wanza? Wangapi Wanza? Wangapi Wanza? Asanteni sana.
Mheshimiwa Dan Mwangi akuje hapa, huyu anaingia hivi karibuni, kuna election by election.
Harambee! Vijana power! Vijana power! Harambee! Mimi naitwa Dan Mwangi, natoka Molo, na Molo tunaomba msamaha, tunaletea finance bill ambayo iliua vijana wetu, na last year wakaua kijana ambaye tulikuwa naita Richard, na mwenye aliua yao na akatuma wao hajashikwa. Tuna vijana power. Harambee! Asante.
Asante sana Chairman Meru County.
Asante sana. Harambee, one time. Harambee. Majina ni Jacob Meru, mimi nimetoka, mimi nimebeba Mount Kenya yote, na Mount Kenya yote nasema ni one time, na watu wa Sifuna. Na ya pili, kwanza naleta ujumbe wa Meru. Wa Meru wanasema wanataka bandari ya Kisumu, baada ya Kisii, tunawakaribisha wote, hii ndani itakuwa Meru. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana Boy, Boy kutoka Butere.
Wanakuru hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Michael Kea, najulikana sana kama Mheshimiwa Boy. Mimi nimesimama kiti ya ubunge huko Butere, Kakamega. Na Kakamega tunasema ni one term. Watu wa Nakuru mnasemaje? Mnasemaje? Nikienda Kakamega niwaambie namna gani? Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Wilkins. Mheshimiwa Wilkins kuko Kisii.
Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi naitwa Wilkins Muchira Nyangweso Omochokoro kutoka Bobasi constituency. Huko tumeamua tunalinda mwananchi. Itaboe. Walikaa chini wakapandisha bei ya mafuta wakisema tufikishe 40, alafu turudishe mpaka chini, alafu ndio watupigie kura. Ni wakora si wakora? Ni wakora si wakora? One term.
Mheshimiwa Kanuti kutoka Nairobi, Wilkins, Mwenyezi Mungu akubariki.
Nakuru oye! Nakuru oye! Kwa majina naitwa Ken Oliech, Dagoretti South, Nairobi. Naleta salamu kutoka diaspora Berlin. Tunasema mambo ni one, one. Asanteni.
Mheshimiwa Riziki kutoka kule Trans Nzoia, huyu ndio anatoa yule mwenye aliwekwa hajatoa Sifuna kwa Secretary General. Huyu ndiye ataingia huko kama women rep. Mrembo si mrembo?
Harambee! Harambee! Tunasema vijana wote ni wakati wa kuamka, kutembea na Sifuna na kupeleka Kasongo nyumbani. Alafu ule mwingine ningependa kumwambia Mheshimiwa Sifuna, kazi yake nitaifanya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Mahanu.
Haya, mimi ndio Tito Mahanu na mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. Tuko hapa kwa sababu tunasema Kasongo ni one term. Tumekubaliana?
Kasongo amesema ya kwamba nyinyi SHA inafanya, SHA inafanya, haifanyi. Kasongo amesema mko na kazi, mko na kazi, hamuna kazi. Na ndio tunasema, nataka mseme one time akiwa anakunywa chai inakaa mwarobaini. Harambee! Harambee! Asante.
Mheshimiwa Arafat, dakika moja, semeni tu jina.
Asante sana Nakuru oye! Nakuru one term. Mimi naitwa Arafat Ikumu kutoka Vihiga, na Vihiga next week tunasema ni one term. Nakuru mmeamua ni one term. Hebu nione kwa mikono ya one term, mikono ya one term. Asante sana.
Hawa aspirants nataka niite Comrade Orengo anataka kumalizia. Hawa aspirants kujeni tu na kushikia microphone, unasema jina haraka haraka.
Nakuru oye! Ni Samuel Kalonzo kutoka Homa Bay, tunawaalika Kisumu next week.
Mheshimiwa Wakili.
Nakuru oye! Mimi naitwa Collins Osewe, natoka Nairobi na nimeshangaa hii ndio Nakuru ilikuwa safi hivyo. Nakuru ni safi, si safi?
Asante Jao.
Kwa majina mimi ni Jao Mkeni kwa Linda Mwananchi wa Edition. Vijana, tuchukue kura, kura ndio power. Tuchukue kura next year, wazee waende nyumbani.
Kidero.
Mimi naitwa Kidero Nyasuma, nataka kuambia vijana wetu msidanganywe na Kasongo. Ukishikwa sauri yako utapiga 1 million. Tunaambia wale wako two term wasijaribu kukuja huko, wakikuja ni viboko, wakirudi kwa Kasongo. Asanteni.
Gaddafi.
Vijana oye! Vijana wanasema lazima tuchukue kadi, sio? Mimi ni babu na bila babu ni tabu.
Nyongesa.
Kwa majina naitwa Noel Nyongesa na tunasema Kasongo one term na babu governor president Mrs.
Vijana ndio. Kwa jina ni John kutoka Kirinyaga, Kerugoya County, na tunasema ni one term.
Naitwa Dr. Nyabayo Kindo kutoka Bonchari. Thank you so much. Tuende pamoja. Otieno Plaza, Miago, Nairobi. One term.